Nashukuru Mungu kwa ajili yenu kuja ili tukaweze kumega mkate huu pamoja. Bwana asifiwe sana. Okay, kaeni chini. Nashukuru Mungu tena. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya baba yetu askofu kunipatia nafasi ya leo. Aliniambia last week kwamba nahubiri, nikasema Bwana ashukuriwe. Sio sana utapata nafasi kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Na nikasema lile lililokuwako tanzia mwanzo, mikono yetu ilifanya nini? Ndio hilo hilo nalihubiri na nini? Habari ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja katika kitabu cha Kutoka mstari wake ni wa 8. Tutasoma mstari mitatu, 25 na mpaka 28, alafu tutaendelea kutoka pale. Ndugu mchungaji, soma
Kwa hivyo Kutoka
Exodus chapter 8 verse 25 to 28.
sura yake ya 8 aya yake ya 25 hadi 28. Biblia inasema 28, 25 hadi 28. Biblia inasema katika mstari wa 25, Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, nendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. 26. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu, na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? 27. La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. 28. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni.
Amen.
Amen.
Nataka kuhubiri kitu kinachoitwa roho ya kutokwenda mbali. Nafikiri siku moja nishawahi hubiri hii mahali, kama sio hapa, mahali pengine. Bwana asifiwe sana. Roho ya kutokwenda mbali. Biblia inasema kwamba Farao katika mstari wa 28 anasema kwamba Farao akaambia wana wa Israeli, nitawaachilia mwende, lakini msiende mbali. Maana alihitaji wale watu kwa sababu ya kuwafanyisha kazi. Sema amen. Bwana akamtuma Musa kwa Farao. Bwana asifiwe sana. Tunarudi hapo nyuma kidogo. Bwana akamtuma Farao kwa Musa, mstari wa 20 hapo hivi kwenda 21. Akamwambia Musa, enda kwa Farao. Kitu gani kinafanya saa zingine wakati mwingine naona ni vizuri sana kusikia neno la Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtumishi wake. Bwana asifiwe. Akamwambia Musa, nenda katika nyumba ya Farao ukamwambie kwamba yale nataka kukwambia. Katika ile hali akamwambia kwamba utakuwa kama Mungu kwake. Sema amen. Kwa hivyo alimpatia authority ya kumwambia kwamba unapoenda utaenda na maneno yako mwenyewe, utaenda kama Mungu, utaenda ukizungumza kitu, mimi nimepiga rubber stamp. Sema amen. Bwana asifiwe kanisa. Na ndio maana wakati mwingi unaposikia Mungu, mtumishi wa Mungu, hata akuwe Mturukana, hata akuwe Mmasai, hata akuwe ni mtu mwenye hajasoma, Bwana asifiwe kanisa. Nipe wapatie watu wangu ruhusa wakaende kumwabudu Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo anapozungumza anazungumza kama Mungu mbele ya Farao. Azungumze kama Musa. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Ndio nilikuwa nasema pale kwamba unapoona mtumishi wa Mungu, unapoona mtumishi wa Mungu amesimama mbele zako, anakuhubiria Injili, anakupatia neno la Mwenyezi Mungu. Lile neno sio lake, anakuwa amesimama tu pale kuwakilisha. Anakuwa amepewa authority kutoka mbinguni. Sio rahisi sana kusimama mbele ya watu na kuanza kuambia maneno ya Mwenyezi Mungu. Naweza kuambia hadithi za kwetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Za kuja hapa nikwambia hadithi za kwetu, nikwambie kwetu kuna kuanga na mto River Yatta. Haiko wakati watu walikuwa wanatupwa ndani, tulikuwa tunatoa hapo samaki, tunaenda tunatoa hapo fedha. Hiyo ni hadithi itakusaidia, iweze kusaidia. Lakini wakati yenye Musa alipotumwa, Biblia inasema kwamba ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Na ndio maana akaenda na ujasiri akihubiri, akiwaambia nini, akiambia Farao, wape watu wangu ruhusa wakaende kuabudu. Wakati ule Musa, huyu mtumishi nini, Farao aliposikia hiyo, Biblia inasema kwamba anawaambia kwamba nitawapatia ruhusa muende. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Anaambia Musa kwamba nitawapatia nafasi muende, lakini sio mahali popote pale Mungu anaabudiwa. Haleluya. Hebu ukisoma katika verse ya 22.
Mstari wa 12.
Anza 21.
Acha tuanze 21. 8:21. Biblia inasema, au kwamba uwape ruhusa watu wangu, tazama, nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi, na nchi nayo ambayo wa juu yake. 22. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia.
Amen. Bwana asifiwe sana. Wakati huo Biblia inasema kwamba Musa alipomwambia Farao kwamba ninataka kwenda unipatie nafasi ya kwenda kuabudu, wapatie watu wangu wakaenda kuabudu. Biblia inasema kwamba Farao alianza mambo mingi. Biblia inasema kwamba Musa akapewa ile authority na Mungu kwamba mwambie kwamba kama amekataa nitaleta inzi. Unajua inzi inaendanga mahali pachafu, inzi inaendanga mahali penye iko vitu mbaya mbaya. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mstari wa 22 Biblia inasema kwamba naye Mungu akawaambia kwamba nitawatenga niwapatie mahali penye Farao kutakuwa mbali naye, na akatenga mahali panaitwa Gosheni ili wakaenda kwenda kukaa mahali pale, mambo ya mainzi sikutane na hao wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Ninaomba Bwana siku ya leo kwamba akaweze kukutenga na watu wabaya. Sema amen. Jinsi vile Musa na kikundi chake Israeli, Mungu alipowatenga akawapatia mahali panaitwa Gosheni ili wasikaje wakakutana na mainzi. Farao na kikundi chake, inzi zikaingia mpaka katika mastoo, katika majikoni, mahali pote katika nchi ile. Lakini wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba Mungu akawatenga akawaweka mahali panaitwa Gosheni ili mainzi zikaje zikaingia katika mahali pale. Na Nakuambia siku ya leo kwamba Mungu akusaidie ili usikaje ukakaa ama ukawekanishwa pamoja na watu wabaya. Haleluya. Mungu akakutenge. Kuna wakati unatakana ukae, Mungu akusaidia kutenge, maana watu wabaya ni watu watakuletea fitina. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Ni watu watakuletea mambo ya uchochezi, ni watu watakuletea mambo ya kukwambia hama kanisa. Halo. Ni watu watakwambia wewe hauna maana, lakini mbele za Mwenyezi Mungu amekutenga. Bwana asifiwe sana. Ukae kanisani, mahali penye panaitwa Gosheni, mahali penye utakutana na maizi. Bwana asifiwe kanisa. Omba sana Mungu akupatie hiyo mahali, akutenganishe na watu wabaya, watu wabaya, wakora, waizi, wanyang'anyi, watu watakayekutenganisha na upendo wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Omba Mungu akutenganishe nao, na najua kwamba Mungu atakutenganisha, maana wakati mwingi baba yetu anatuambia kwamba yeye huwa hapendi group ya watu wengi. Watakwambia kwamba toka katika upendo wa Mwenyezi Mungu, lakini kama Mungu atakutenga ukae mahali penye pazuri, utapendana na kila mmoja, lakini wasikaje wakakuweka kikwazo cha kutoka mahali. Tuko pamoja? Bwana asifiwe kanisa. Hebu soma mstari wa 25 sasa.
Mstari wa 25 Biblia inasema, Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, "Nendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii."
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Farao anaambia Musa, endeni mkatoe dhabihu ama mkamwabudu Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Mahali hapa, sio mahali popote Mungu huabudiwa. Haleluya. Sio mahali popote utaenda kumwabudu Mungu. Sema kanisa ni kanisa. Haleluya. Hapana, kuna mahali Mungu amekutengea ukamwabudu. Na ndio maana Musa hakukubaliana na Farao. Wakati Farao anamwambia kwamba utaenda ukamwabudu Mungu lakini katika mahali ya nchi hii. Bwana asifiwe sana. Yaani usitoke katika mahali penye wamekuwa wameteseka, mahali penye walikuwa wanateseka, mahali penye walikuwa wanapigwa, mahali penye walikuwa wanateseka kwa muda, kwamba wakaende mahali pale tena wakaendelea kumwabudu Mungu. Biblia inasema kwamba ukisoma hapo inasema namna gani? Wale wa Misri wakawapiga na nini? Na mawe. Kitu kama hicho. Hebu soma hapo 25.
Mstari wa 25 Biblia inasema, Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, "Nendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii." 26 Musa akasema, "Haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe?"
Bwana asifiwe sana. Maana kwamba tukienda kuwafanya ibada mahali pale lazima tutapigwa na mawe. Ndio maana nawaambia kwamba sio mahali popote unaenda kufanya ibada. Sio mahali unasema kanisa ni kanisa. Lazima uangalie kwamba mahali penye panahubiriwa Injili, sio mahali penye unaenda kuangusha miereka. Mambo ya miereka ni vitu vilivyoishi kwa fashion, ni watafutaji wa pesa. Bwana asifiwe sana. Ni watu wenye hawana njia, hawana mwelekeo. Kuja usikie Injili. Hii Injili ikusaidie, Mtu mzuri, mtu mwenye utakuwa maana. Wacha kwenda kutafuta nyota. Na kama usiposema amen, umesikia. Bwana asifiwe sana. Sio mahali popote unaenda kuabudu. Maana kuna watu wapendwa wengi sana hapa kanisani. Kama watu wangekuwa wanasikia injili na kukaa, tungekuwa watu wengi sana. Lakini kwa sababu watu wanasikia kuna mweleka inaangushanwa pale fulani, siwezi kutaja makanisa hiyo, lakini kuna mahali wanaangushwa mieleka, kuna mahali penye wanatafuta wanapewa nyota, kuna mahali wanasikia wanafanyiwa nini, kuna utajiri mahali fulani. Unatoka mahali penye ungepewa neno nzuri, neno la kukusaidia katika maisha yako, ukaendelea katika maisha, unaenda kuangushwa mieleka, unaenda kutafuta nyota, unaenda kutafuta utajiri, baadaye unaishia jehanamu. Maana hii vita tunavyopigana sio vya damu na nyama. Bwana asifiwe sana. Hivi ni vita vya kiroho. Ukishinda katika hali ya kiroho, jua ufalme wa mbinguni ni wako. Tunaweza kufanya vitu vyote hapa duniani, lakini kama hautakuwa na mambo yako ya kiroho vizuri, umeitengeneza sawa sawa, hiyo ingine ni bure. Na ndio maana Musa akasema kwamba lazima twende. Ni vizuri kuchukua hata muda mahali mbali. Kuna watu wanatoka hata Mama Frida unatoka upande gani? Mama Frida anatoka Baruti, chairman nao anatoka Ngata. Chairman anatoka upande ya Ngata, anakuja kutafuta good stuff ya neno la Mwenyezi Mungu. Mama Frida anatoka kule all the way, anapita karibu makanisa, ukipita hapa katikati ya Ronda kuna makanisa karibu 1,000, lakini anakuja kutafuta nini? Neno mzuri lenye litamweka laini. Hakuna kuangushwa mieleka, hakuna udaku, hakuna unyang'anyi, hakuna kutukanwa. Sema amen. Bwana asifiwe kanisa. Mahali utasikia Injili. Na ndio maana Musa anasema kwamba ni heri tuende mbali kiasi, tutamwabudu mahali hapa, maana mahali hapa tutapigwa na mawe. Mstari wa 27.
Mstari wa 27, Biblia inasema, la, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza.
Sikia hiyo maneno. Anasema heri waende safari ya siku ngapi? Safari ya siku 3, tena ni jangwani. Bwana asifiwe sana. Lakini wafikie kitu chenye wanahitaji, mambo yenye wanahitaji ya kiroho. Unajua, kama wangekuwa watu kama wakina Dema, kuna mtu anaitwa Dema kwenye Biblia, nafikiri katika kitabu cha Timothy, yeye aliwacha wakina Paulo akaenda katika mahali penye akaenda mahali pazuri penye hatateseka. Bwana asifiwe kanisa. Lakini hawa wanasema kwamba ni heri twende na ni jangwani muda wa siku 3, mahali penye wataenda maji ni shida, mahali penye kulala ni shida, lakini wafike mahali pazuri penye wakimwabudu Mungu, Mungu anawasikia. Bwana asifiwe sana. Mungu anafanya nini? Anawasikia. Lakini sisi tunapenda kwamba tunahitaji kwenda mahali penye Mmewekewa sijui nini kwa miti hiyo kubwa. Ukienda upande wa kushoto kuna miti na miti ziko kwa kwenu mingi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwenu ni kama kule kwetu Western Ridge, ukienda kushoto kulia ni miti, ukienda nyuma miti, mbele miti. Kwa hivyo ukiambiwa miti ya kushoto hii yenye iko hapa, hiyo ni udaku na ni ujinga. Bwana asifiwe sana. Na ndio watu wanapenda. Siku moja nilienda Eldoret, ikawa pale nilienda kukaa, nikaambiwa na huyo mtu tunaenda kanisa, tukaenda kanisa, kahubiriwa tu vizuri, tukamaliza. Baada ya nini, huyo mchungaji akaniambia, akaniuliza, nasikia wewe ni mchungaji? Nikasema mimi ni mchungaji, lakini nimetoka Nakuru, kuja kutembea. Baada ya hiyo akaniambia kesho tuko na tunakuwa na nini, lakini tutakuja tukae, kwa sababu hakuna mahali unaenda, kuja tukae. Na ni kweli niliona. Baada ya kuja siku ya Jumatatu, Jumapili ilikuwa mahali tu plain, lakini sasa siku ya Jumatatu kulikuwa na kitambaa nyekundu imewekwa tayari. Yule mchungaji amekaa pale, amevaa vingine, amekaa kama sasa ya kuhofisha kabisa. Watu wanapokuja wanamwabudu kama Mungu. Bwana asifiwe sana. Anakuja wanaambiwa mambo yao, wanaambiwa, wanaambiwa, wanaambiwa. Nashinda na watu. Mambo ya kwenu mtu akuja kuambia kwa nini na wewe mwenyewe uko unakwanga huko. Wewe unakwanga kule kwenu nyumbani. Baadaye tena kuna mtu anakuja kuambia mambo ya kwenu. Anakuambia mambo ya kwenu namna gani? Wewe kwenu kule ni kwako. Bwana asifiwe sana. Kule ni kwako. Na unahitaji tena mtu kuambia mambo ya kwako. Umewacha nyumba yako na nini kule, unataka tena uambiwe mambo ya kwenu. Bwana asifiwe sana. Na ile group yote ilikuwa inakuja na kakitu. Hata siku ingawaje mimi nilikula vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini nikaona hii si ya Mungu. Hii yuko ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo ni afadhali utende mwendo wa siku 3. Tafuta neno mzuri. Tafuta mahali penye utakaa, mahali penye utalishwa neno. Hili neno likusaidie wewe, lisaidie watoto wako, lisaidie mpaka na wajukuu wako. Bwana asifiwe sana. Amen. Najua wengi hawataki kusikia hiyo kwa sababu ni hata kuna wengine wanakuwa wamefunga safari kwenda Mombasa kule kwa, lakini Mungu awasaidie kwa sababu hili neno litakusaidia kama halitakusaidia, enda Mombasa, enda Nairobi. Penye wachungaji wengi wametorokea Nairobi, pale kuna watu wengi na ni wajinga. Wanakuwa Bwana sasa. Ukiona mchungaji anakaa siku mimi nawajua wawili walitoka hapa, walikuwa nawajua. Wanatoka hapa dakika kidogo akienda Nairobi, kanisa limejaa. Na ni vituko na sarakasi. Unapata. Hata hapa bishop akianza hiyo, hapa hakuna mahali pa kuweka watu. Bishop kama Sunday moja tuanze. Sunday moja tu. Sunday moja tuseme sasa. Hii ni miracle Sunday. Na kila mtu akuje na rafiki yake. Miracle Sunday. Madhabahu haita hapa kutajaa. Kutakuwa watu mpaka huko mpaka kule mwisho, wengine watakuwa hivi. Bwana asifiwe kanisa. Vizuri, safiri mwendo mrefu, lakini upate neno la Mwenyezi Mungu lililo nzuri lenye Miujiza ziko, sisemi miujiza hakuna, lakini utaomba Mungu. Maana ukiangalia katika mission ya Kristo ama ya Paul, utakuta kwamba hakukuwa na Thursday miracle, nini siku ya Thursday miracle ama siku fulani. Alikuwa anakutana na, kulikuwa kuna kutanika, yaani mtu angekutana na miujiza, maana ilikuwa ni mpango wa Mungu. Ule alikuwa pale na kama tuseme mtu kama Bartimayo alikuwa amekaa mahali pale muda mrefu, lakini anakutana tu na ule muujiza, maana ni mipango za Mwenyezi Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Sasa soma 28.
28 Biblia inasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niondokeeni.
Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Farao sasa akakubali, akawaambia wana wa Israeli kwamba nitawapatia ruhusa muende, na pia alitaka aombewe. Bwana asifiwe sana, na msiende mbali, yaani mkae tu karibu karibu, akiangalia hivi anawaona. Bwana asifiwe kanisa. Na hiyo ndio kazi ya shetani anafanya katika maisha ya Wakristo wakati huu. Unajua sio vizuri wapendwa, na sio vizuri kabisa uanze kanisa lenye halitaenda mbali, lenye halitaenda mbali. Bwana sasa, sio vizuri kabisa kuanza fellowship yenye haitaenda mbali. Bwana asifiwe kanisa. Sio vizuri kuanza biashara na isiende mbali. Atumeanza biashara, ile biashara inakaa mahali pamoja. Sio vizuri, sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana sasa, sio vizuri mtoto kutokwenda mbali kimasomo. Hata amefika standard 7, mzazi anasema mtoto wangu amemaliza shule. Sio vizuri. Bwana asifiwe sana. Sio vizuri kwamba ndoa mumeoana dakika kidogo kwamba mmewachana, sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ati mumeoana siku mbili tatu, baadaye hiyo ndoa hakuna. Sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Siku moja niwaambia kwamba nyumba inaanza kufarakana na ni shetani ameingia mahali pale. Naona mmoja amenyamazia mwingine, haijamaliza hata siku kadhaa. Sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ati mwanaume akiingia amenyamaza, amekaa kona ile, mama amekaa kona ile, kwamba akitaka kuzungumza anazungumza na kalamu, anaenda anamwambia mama, hapa kwa hii nyumba yetu hakuna mafuta taa. Anachukua hiyo kalamu nini anaweka hapa mbali kidogo na mzee. Mzee anasoma, anaangalia, anaandika naye, hizo hizo pesa za mafuta taa zimekwisha. Bwana asifiwe sana. Na ni shetani tu ameingia katikati. Sasa huyu hazungumzi na huyu, na walipoana walitembea kama konokono, wanaenda kukaa vizuri nyumbani. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kama unanipenda kuanzia pale, basi nipungulie mkono namna hii. Kama wapungi pia mimi si. Bwana asifiwe sana. Hadi inafika wakati ati mama anakuja tena na kitabu, ambia sisi hatuwezi kula mafuta taa, tunataka unga. Bwana asifiwe. Mzee naye anaandika, haukuniambia mambo ya unga, ndio hizo hizo pesa za unga. Mpaka dakika mwisho itakuwa yani kitu yenye haipendezi. Baadaye watafanya nini? Wanatengana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa.
Sio mapenzi ya Mungu kufanya hivyo, na tena sio vizuri uzae mtoto asikuwe mkubwa, akuwe bilikimu, akuwe saa yote tu ni yule mdogo tule. Watoto wanakuja wanampita, yeye tu bado ni yule mdogo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni roho ya kutokwenda mbali, yaani kwamba hatakuwa mkubwa, atakaa anakaa mahali pale tu, wengine wanakuja wanakuwa wakubwa, lakini kwako bado mdogo. Kanisa, hatutakani tukuwe watoto wa kiroho siku zote. Haleluya. Haya. Bwana asifiwe. Kanisa, tutakikani tuwe watoto wa kiroho siku zote, tukuwe mabirikimu. Watu wanakuja wanakupata pale, wanakupita, kama ni uimbaji, yeye ashakuja ashakupita, wewe ni ule ule tu bado birikimu. Kama ni maombi, wewe tuseme kuna wale wanaombanga, wewe huwezi kuomba, wewe ni birikimu wa neno wa maombi. Kama ni kila kitu, hata kwenda kufanya follow up kwa watu hauwezi. Haleluya! Umekuwa birikimu tu mahali pale, mpaka Mungu akikuangalia kwa juu mbinguni anashindwa, huyu mtoto hakui, huyu ni mtoto aina gani huyu? Maana mtoto wa Mungu ni mwenye anakuwa. Sema amen. Bwana sio kanisa. Mtoto wa Mungu anakuwa. Usipokuwa upande ile ingine, kuwa upande ingine. Bwana sio sana. Usipokuwa katika hali ya kuwa katika hali ya uimbaji, kuwa katika hali ya kufanya nini? Ya uombezi. Usipokuwa katika hali ya uombezi, kuwa katika mahali pengine utakuwa unakuwa. Sema amen. Kama hutakuwa upande ile ingine, basi kuwa mwinjilisti. Enda kule katika nani barabara, ubiri Injili. Bishop wetu alianza namna hiyo akanipata. Kama angefanya hivyo, kama angekaa birikimu, angelinipata mimi. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa sikia Bwana asifiwe sijui nini, naangalia nashindwa huyu ni mtu gani, nikapata ni bishop. Kuna mjua. Akaniambia haya, wewe sitaki kuona. Hapo ndipo aliponipata. Haleluya. Lakini kama angekuwa mbirikimu kwamba nimeokoka, ati sitaki maneno na watu, sitaki mambo na watu, angeliweza kunipata. Aha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kuwa na roho ya kwenda mbali. Bwana asifiwe sana. Usisikie sauti ya Farao. Najua wengi wanasikiliza sauti ya Farao. Enda ukamwabudu Mungu wako, lakini usitoke katika mahali pale. Enda ukamwabudu Mungu wako, lakini ukae mahali penye ulikuwanga tu. Eh? Unazungukianga tu mahali pale, bado unataka kuvuta bangi, bado unataka kuenda kufanya usharati, bado hiyo ni pale Farao alikwambia usitoke katika mahali pale. Kuna amen mahali pale. Bwana asifiwe sana. Umekatalia mahali pale. Ambia leo, mimi Farao sitakaa hapa, lazima nitoke niende mwendo wa siku 3 nikamwabudu Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Twende hiyo safari, ujinasue katika minyororo za Farao. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Ujinasue katika hizo minyororo, maana hapo ndipo utapata uzima. Uzima hapa duniani na uzima wa mbinguni.
Exodus chapter 10 kuanzia 8 mpaka 9.
Kutoka 10 aya yake ya 8 na 9. 8 Biblia inasema Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakaokwenda? 9. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Bwana asifiwe. Farao amewakubalishia, lakini anataka watu wengine wabaki. Biblia inasema kwamba Musa akawaambia, hiyo swali umeniuliza ni mzuri, lakini hakuna kitu chetu hata kimoja kitabaki. Akasema tutaenda na vijana wetu, tutaenda na wazee wetu, tutaenda na mabinti zetu, hata ng'ombe zetu na ngamia tutaenda pamoja. Bwana asifiwe kanisa. Na ndio vizuri wapendwa, wakati unapookoka usiwache watoto wako nyumbani, usiwache mke wako nyumbani, toka pamoja na familia yako yote, waambie tunaenda kumwabudu Mungu aliye hai. Hata usiposema amen. Bwana asifiwe sana. Toka pamoja na hao watu wote, waambie hakuna atakayebaki, maana tunamwabudu Mungu aliye hai. Na ndio maana wakati mmoja Biblia inasema kwamba kulikuwa na mtu mwenye alikuwa anaitwa nani? Yule aliyekuja akaanguka kwenye madhabahu, Anania na Safira. Bwana asifiwe sana. Ya Biblia. Biblia inasema kwamba Anania alipouza shamba, wakasema kwamba wanaleta ile vitu vyote, maana walisema nafikiri walikuwa wamesoma mambo ya Mungu, tena na vitu vyetu vyote mpaka na mali yetu na kila kitu. Baadaye wakakuja wakauza. Baada ya kuuza, Biblia inasema kwamba Biblia inasema kwamba mume ndio alitangulia, na tayari wameshakata mali ile yenye walikuwa wanatakana waje nayo. Biblia inasema kwamba alipokuja akakuja akaulizwa na Peter, hii ndio vitu zenye, hii ndio mali yote yenye uliuza. Biblia inasema kwamba akasema ndio. Akasema umedanganya Roho wa Mungu. Akaanguka mahali pale na akafa. Maana hawakukujanisha pamoja na mke wake, mke wake hakuwa na habari. Sema amen. Ndio nyinyi, semeni amen. Najua iko sauti ya chini kidogo, lakini ni vizuri. Mwanamke akakuja polepole, kaulizwa, umekuja mali yenye uliuza iko wapi? Ile mmeleta mmeleta. Akasema hapana, danganya Roho wa Mungu. Zile miguu zenye zimetokwa nazo mahali hapa zijaenda mbali, kaanguka pia akafa. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba Musa akaambia Farao kwamba imenistahili mimi kuondoka Misri kwenda kumwabudu Mungu pamoja na wazee wetu, pamoja na watoto wetu, pamoja na vitu vyote vyote. Bwana asifiwe sana. Kila kitu. Maana kama wangewacha ng'ombe wangeenda kuchinja nini pale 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 walikuwa wanaenda kumwabudia? Hakuna, kwa sababu tayari kama wangeenda wamama, wazee na vijana, bila kondoo, bila ng'ombe, bila ngamia, wangekuwa na kitu cha kumtolea Mungu sadaka. Haleluya. Amen. Ndio maana akasema hata kwato ya mguu ya hakuna kitu kitabaki, hata kwato ya mguu ya ng'ombe. Vyote vitaondoka, mpaka makuku na mabata. Haleluya. Maana kule kama kungekuwa kana chakula wangekula. Kama wangetaka kumtolea Mungu sadaka wangechinja ng'ombe. Haleluya. Wangechinja kondoo. Kwa hivyo hakuna kitu kenye kilikuwa inatakikana kiwachwe kule Misri.
Vizuri unapokwenda kumwabudu Mungu, enda na vitu vyako na maandiko yako yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya, acha tuachie pale. Naona masaa zimeenda sana. Nataka kusoma.